Nivae kwanza miwani ili tuzungumze vizuri. Kaka, unavyofanya sio sahihi, kwa sababu huyu mwanamke Queen, huyu unayemuita Queen hakufai wewe hata kidogo, na haendani na wewe hata mara moja. Hauoni kama unaifedhesha familia yetu, familia ya kitajiri, unaenda kuleta mwanamke kama huyu, mwanamke wa kimaskini, mwanamke ametoka sijui huko hata haeleweki. Kaka, unaenda kumleta kweli, unaokota wadada kama unaleta nyumbani.
Hivi unajua mdogo wangu, nimeshakuambia kwa habari ya mimi na Queen kuhusiana na uchumba wangu mimi na Queen. Ninayempenda sana. Nimemchagua kwa hiari yangu mwenyewe. Sikulazimishwa na yoyote. Mbona unapenda sana kuingilia maisha yangu mimi na Queen? Na unajua fika kabisa mimi na Queen tuko karibu sana kufunga ndoa. Swala la familia niachie mimi, nitajua namna gani ya kulimaliza. Ila swala la Queen anapokuja hapa nyumbani, sihitaji kabisa uyaingilie maisha yake wala uingilie maisha yangu mimi na Queen. Hivyo kuanzia leo Queen atakuja muda wowote anaotaka na atakaa hapa ni kwake na hapa ni kwako pia. Kwa hiyo masuala ya Queen na masuala yangu tuamue kabisa kuyamaliza kuanzia leo. Nisione kabisa ukiyaingilia. Iwe mwanzo na mwisho kuanzia sasa, na siku zote utakapomuona umheshimu kama unavyoniheshimu mimi. Tumeelewana mdogo wangu?
Kwa hilo kaka, nitakudanganya kakaangu. Siwezi mimi kumheshimu dada kama huyu. Siwezi hata siku moja. Ninakuheshimu wewe kaka yangu, ndugu yangu, lakini huyu mimi simtambui.
Nimeshasema, nimesema. Umuelewe usimuelewe, mimi nimeshamaliza. Queen, naomba tuondoke mpenzi wangu.
Fanya juu chini, lazima waachane. Kakaangu hawezi kuendelea na huyo mwanamke. Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Asante. Za hapa?
Salama, za kwako?
Nzuri, mnaendeleaje hapa?
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Nikuletee kinywaji gani, maji au juisi?
Niletee tu maji. Lakini kabla hujaniletea maji, kaka yako yupo?
Yupo. Kuitie?
Eh, niitie.
Hey, hello. Hey. Hey, hakikisha hizo container unasimamia zote zitoke vizuri, sawa? Okay, sawa, jitahidi. Vipi?
Kwani vipi? Mbona sikuelewi baby?
Dogo. Wewe Rozi.
Abe kaka.
Hebu njoo.
Sawa.
Rozi, vipi? Unakaribishaje mgeni alafu unakuja kuniamsha ndani kuna mgeni, hujamuuliza ni nani, amekuja kufanya nini? Na unajua mimi kakako na mambo mengi ya kufanya. Na nimelala ndani nimepumzika mdogo wangu. Vipi, mbona unanikosea?
Samahani kaka.
Sawa, usirudie tena. Siku nyingine mgeni akija muulize ni nani ndipo uje kuniamsha, sawa?
Sawa.
Upewe taarifa kweli?
Wewe si nishakwambia ukitaka kuja kwangu upige simu. Inakuwaje unafika hapo hujapiga simu? Na mimi unajua na mambo mengi na kazi nyingi za kufanya. Sasa nimepumzika ndani, alafu huyu mdogo naye anakuja anasema kuna mgeni. Imekuwa kwaje tena? Nilikwambia lazima upige simu.
Hani, basi nisamehe kama nimekukosea.
Naomba unisubiri pale, kuna mambo ya kufanya ndani kidogo, nikimalizia nafikiri nitakuja tuweze kuzungumza.
Sawa, hamna shida.
Okay, sawa.
Queen, usijali, naamini haya ni maisha tu ambayo tutakuwa tunaendelea. Ni changamoto tu za muda. Hata kama ameongea maneno yasiyofaa yanayofaa, najua tu kuna siku moja tutafanikiwa. Kwa hiyo ndoa yetu itakuwa vizuri tu, naamini kila kitu kitakaa sawa. Kwa hiyo usijali kabisa, we weka tumaini kwamba mi nipo kwa ajili yako. Naamini kwamba wewe unasali na unamwamini Mungu, na tuendelee kusali vizuri tu, naamini kila kitu kitakaa sawa.
Hata mimi naamini pia ipo siku tu mambo yatakaa sawa. Tuendelee tu kumwomba Mungu. Nashukuru pia kwa kuwa upande wangu na kunipenda na kunijali pia.
Ngoja nikufikishe nyumbani kwenu, alafu na mimi niweze kurudi nyumbani. Sawa?
Sawa, asante.
Haya, asante sana.
Wow, kaka kumbe umerudi.
Nimerudi mdogo wangu. Vipi, umeshindaje?
Salama, shikamoo kaka.
Marahaba mdogo wangu.
Za kazi vipi kaka?
Tunamshukuru Mungu, kazi zinaenda vizuri kabisa. Sijajua wewe huko nyumbani umeshindaje?
Mimi niko vizuri tu kaka, nikuwepo jikoni napika ndo nikajua hapo hujarudi, kumbe umerudi.
Ndio nimerudi mdogo wangu. Vipi, niambie.
Sasa kaka, kuhusu Queen vipi? Maana nimeenda hata kwa mjomba, nimeongea naye nikamwelezea wewe kuhusu Queen. Lakini mjomba mwenyewe ameshangaza hicho kitendo kwa sababu Queen wewe hauendani naye kaka. Ndio maana hata mjomba amesikitika sana.
Kwanza ishia hapo hapo mdogo wangu. Nishakwambia kwamba mahusiano yangu mimi na Queen ambayo tumeanzisha, unaendaje kuyapeleka kwa mjomba pasipo idhini yangu, pasipo kibali changu? Kwani mimi nimeshindwa kumwambia mjomba mpaka wewe uende ukamfuate mjomba kumwambia? Ina maana kwamba wewe uniheshimu mimi kama kakako. Maana yake mjomba kwani mimi simjui? Namfahamu vizuri. Na ndiyo maana kwani nilishindwa kutoka kutoa mguu wangu hapa nikamfuata mjomba? Maana yake sasa hivi mdogo wangu naona kama unaniingilia kwenye maisha yangu. Na nishakwambia kwa habari ya mahusiano yangu mimi na Queen. Na nishakukataza kabisa na nimekuonya nikakuonya tena na tena. Na naona bado unaendelea kurudia. Kwanza nikuulize swali mdogo wangu. Kwa nini unamchukia Queen? Amekukosea kitu gani? Au amekufanyia kitu gani ambacho kinakufanya wewe usiweze kumpenda?
Mimi kaka, sio kwamba namchukia tu kwa sababu ya labda bla bla, lakini huyo Queen haendani na wewe. Mwanamke maskini ukimwoa utakuwa umeoa familia nzima. Wataanza kubebana makwao huko kuja kwako kwa sababu eti umemuoa ndugu yao. Wewe utaanza kusaidia ile familia, utaweza kaka? Au unataka hata hii nyumba waje watudhulumu sasa hivi?
Sioi familia. Mimi namuoa Queen. Kwanza nishakwambia mdogo wangu usinichanganye na mambo yangu, sitaki uyaingilie.
Hivi kaka wewe ni mzima kweli au amekuloga huyo Queen? Kila nikikueleza uelezeki, nikishauri hivi haushauriki.
Bwana, achana na mimi bwana, usinichanganye.
Yaani rafiki yangu pale nyumbani tunadai hela ya kodi sasa hivi. Yaani mama yangu hana hata hela, yaani hata sielewi tufanye. Alafu namjua yule Machiko.
Eh, si ndio yule Machiko anayegombana na watu kisimani. Ah, namjua ni mkorofi yule. Hey, basi rafiki yangu kuna sisi nyumbani.
Sawa.
Fungua mlango, fungua mlango.
Salama. Nimekuja kukuulizia vipi kuhusu kodi yangu.
Ndo najichanga changa hivi, sio kwamba nimekusahau Mama Chiku. Na mimi najitafuta nikuletee hela yako, sio kwamba mimi napenda kukaa na kodi yako siku zote hizo. Ni hali tu ya maisha kuwa ngumu, lakini najichanga ili nikuletee.
Ina miezi mingapi wewe kodi yangu nimekuvumilia? Yaani nahisi wewe mama, yaani ukienda katika nyumba nyingine hutoweza kuishi. Kwa sababu ni miezi mingapi mimi ambayo nimekuvumilia mpaka sasa hivi?
Nitakupa tu, ndo natoka nikajichange change, nitakupa.
Yaani umaskini mtupu umekujaa. Sisi ni maskini lakini mimi sijafikia ziki kama wewe mama, nimekuchoka. Yaani nimekuchoka, unajua nimekuchoka. Yaani nimekuja kwa ustaarabu, kila siku unaniambia kesho, kesho, kesho kuta. Nimechoka mama, nataka kodi yangu.
Nitakupa tu, ndo natoka nikajichange change, nitakupa.
Yaani hivi ndo ninaondoka. Yaani nikirudi tena hapa nataka kodi yangu. Sitaki maelewano kabisa. Hey, yaani ndo naondoka. Hadi wewe mama wewe, subiri.
Kama nilivyokuelezea kiongozi wangu, ninapitia changamoto kubwa sana kwenye mahusiano yangu. Yaani imefikia hatua nikaenda hadi kwa dada yake Jose. Mwishowe imetokea yani amenifukuza nje, amenizalilisha, amenitolea maneno makali, yani mpaka ninashindwa na ninakata tamaa.
Vipi wewe na Jose, anaonyesha ushirikiano wa upendo?
Ushirikiano anaonyesha, ushirikiano mzuri tu kwa sababu Jose ananipenda, ananipenda sana, lakini changamoto ni dada yake.
Mimi nipende kukutia moyo tu kama kiongozi wako wa vijana, kwa sababu neno la Mungu lenyewe linazungumza waziwazi kwamba Mungu amekuita kwa jina lako wewe mwenyewe binafsi, na upitapo katika mapito magumu, ukisoma Isaya 43 kuanzia aya ile ya mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu pale anaelezea. Kwa hiyo endelea, usikate tamaa. Kama wote wawili mnao ushirikiano wa kutosha, basi hamna kitu ambacho kinaweza kikaenda tofauti. Endeleeni kumuomba Mungu, msikate tamaa katika hayo mapito. Hayo ni mapito tu, lakini mkimtegemea Mungu anaweza akawasaidia katika mambo yenu ambayo mnaendelea na kuyafanikisha yale ambayo mnatamani kuyafikia.
Amina.
Bali Mungu mwenyewe ataonyesha njia, atawapa njia sahihi, kwa sababu amesema upitapo katika mapito magumu atakuonyesha njia ya kupita.
Amina mtumishi.
Na ninaendelea kukuombea kila siku. Tuombe. E Mungu, wewe uliye
Ee Mungu, nakushukuru kwa kazi ya mikono yangu, lakini naomba unikumbuke Baba, unikumbuke. Tazama mume wangu, mimi ni mjane, sina mume, niko peke yangu, mtoto ananiangalia, maisha magumu. Kazi yangu ndo hii ya matunda, matunda yenyewe wakati mwingine wananikopa. Ee Yesu, Yesu nikumbuke, unikumbuke Baba, unapowagusa wengine na mimi uniguse. Ni wewe tu umebaki, umebaki wewe.
Kila siku tabu, kila siku kilio, machozi na huzuni. Baba, wenzangu wananicheka nipitapo kwenye tabu. Baba, naja kwako, nibariki na mimi. Nimechoka kutamani vitu vizuri vya wenzangu, nami nakuja kwako, nibariki na mimi. Ikiwa ni laana, ikiwa ni mikosi, ilikwisha msalabani. Baba, neno lako linasema niite, nitaitika, nami nakuita Bwana, nibariki na mimi, nibariki, nibariki, nibariki Bwana, nibariki, nibariki.